Vince nenda napo kati ni ete kati sala nyingi na kazi hata.
Kichwa na akajua ni siri. Usimwambie mtu. Ndiyo alikifanya, ila gizani pasipokuwa na mtu, japo siri ni ya mtu mmoja, ila kama hutanaswa na Gossip Call
Yale noni hino mambo ya binadamu haya. Kaka, halo, samahani lakini si kuwasiliana na mimi live bila king'amuzi ni kupitia mitandao ya kijamii.
utaongea vidole. You heard?
Tafuta Soudy Brown. Sudi inaandikwa kwa herufi za Soudy alafu Brown. Nitoboe. Juzi kati usiku mida kama ya saa 6:06 hivi, green green, nikapokea simu. Halo, simu iliyoniacha nikiwa na simanzi na kusikitika sana. Nataka nikusikilizishe maongezi baina yangu na huyo mwanadada aliyenipigia.
Sudi, jamani, samahani kwa kupigia simu.
Halo? Usijali mrembo, ndo shughuli zangu hizi.
Sorry kwa kusumbua.
Usijali bwana. Bila shaka utakuwa una ubuyu. Unamuhusu nani huo?
Inahusu Nuh Mziwanda.
Nuh Mziwanda kafanya nini tena?
Jana kuna mahali walikuwa kwenye birthday na mdogo wangu mmoja hivi.
Ehe.
Baada ya pale akamchukua mdogo wangu akampeleka gesti. Ilikuwa saa 12 asubuhi. Alipompeleka gesti Sinza kule kwa na Makinda, polisi Mabatini kwa nyuma kuna gesti moja hivi inaitwa Jombo.
Ehe. Aha.
Alipompeleka kule mida ya saa 8 mchana akamwacha, kwa sababu mdogo wangu alikuwa amelewa sana.
Ehe.
Huyo mdogo wangu Nuh akamwacha. Yule akajua kwamba anarudi, ndio maana kumbe Nuh kaondoka na bili hajalipa 30,000. Kama ukijua ni kuanzia leo sijui alfajiri mpaka saa 1 usiku, kwa sababu wako walomshauri aweke hata simu bondi, kaweka simu bondi imekataliwa, hairuhusiwi.
Du, ehe, akafanyaje sasa?
Baada ya kukosa usaidizi kumtafuta Nuh hapatikani, ndio kunipigia simu mimi. Kwa hiyo aliponipata ndio ikabidi niende nimtoe.
Aya, maskini.
Hatukupenda kufanya hivyo, ila tumeona tumeumia.
Mambo yamewafika hapa.
Ni kitu ambacho mimi ni dada yake kimeniuma in short, kwa sababu kaanza akashafanya aliyoyafanya, then akamwachia na bili, afu bila kujali kwamba ni mdogo na hana kazi na hivyo.
Ana miaka mingapi mdogo wako? Ah, hebu mpatie simu niongee naye hapo.
Haya.
Alo.
Halo, unaitwa nani?
Jirani.
Jina la pili? Wewe una mpenzi Mziwanda kutoka moyoni?
Hapana.
Una boyfriend?
Boyfriend naye.
Na si unafahamu kabisa kwamba Nuh Mziwanda yuko na Shishi Baby?
Ndio.
Sasa noni hino ilikuwaje mpaka mkaenda ku kwichin kwichin na Nuh?
Nilielewa sana. Alafu akaja akaniita tuzungumze. Alikuja nyumbani kwetu, akauliza watu, akamleta nyumbani kwetu. Nilikuwa mimi sipatikani, aliuliza kwa watu mitaani, akapapata kwetu.
Nuh alikuja kwenu kwa kutumia nini?
Na gari sikumbuki, alikuwa na rafiki zake.
Alikuwa na gari gani? Na unajisikiaje baada ya haya yote mama kutokea?
Vibaya, amenidhalilisha.
Ehe, kwa nini?
Aizi akaenda sehemu na mtu tena akamwacha sehemu.
Sasa hivi Nuh Mziwanda atakuwa anakusikiliza. Unapenda kumwambia nini?
Asirudie tena iko kitendo,
Umesema asi nini?
asirudie tena iko kitendo,
Badala yake aweje?
ajirekebishe, asirudie tena iko kitendo.
Asi nini? Nuh Mziwanda sijui kabadilisha namba ya simu au sijui amekutwa na yapi, ila ninachofahamu ni kwamba kuna mgogoro mzito kati yake na bebi wake Shilole.